Malezi ya mtoto chini ya miaka 8 yanakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo kusababisha watoto wengi kushindwa kukua na kufikia utimilifu wao. Kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa mkoa wa Iringa kikiongozwa na mkuu wa mkoa, ambapo kwa niaba yake mkuu wa wilaya ndugu Hassan Moyo pamoja na viongozi wa wilaya na halmashauri na wadau mbalimbali katika mkoa huu wanajadili utekelezaji wa mkataba na utambuzi wa shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na serikali ndani ya mkoa.
Ndugu washiriki, ninawasihi na kuwaomba kuendelea kutenga na kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali ili kuifikia jamii nzima ya Wanairinga. Fedha hizi zilipwe kwa wakati na zilipwe kwa kufuata vifungu husika vilivyo katika mipango ya halmashauri zetu ili kuepuka sintofahamu ambazo hujitokeza mwishoni mwa mwaka wakati wa tathmini wa mkataba wa lishe. Ninaagiza kwamba fedha zote za lishe zitumike katika shughuli mahsusi za lishe na si vinginevyo. Hii itasaidia kuhakikisha kuwa shughuli zinatekelezwa kwa wakati ndani ya robo husika ya mwaka wa.
Kwa upande wa halmashauri yangu mimi hali naona si mbaya, na uzuri ni kwamba wakurugenzi wote wa halmashauri za mkoa wa Iringa tulishakubaliana na kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa na viongozi wetu wengine kwamba lazima ile fedha ambayo tunaitenga kila mwaka iweze kwenda. Kwa upande wa halmashauri yangu nina milioni 46 kwa maana ya kila mtoto anatengewa shilingi 1,000 moja. Na hali ya utoaji wa robo ya kwanza na ya pili, ya kwanza tulikutana na matatizo ya kimfumo, lakini ya pili tumerekebisha. Lakini pia tumekutana na changamoto nyingine ambayo tumeelekezwa pia tuende tukaifanyie kazi kwa maana ya kuoanisha mifumo ya takwimu za afua za lishe pamoja na MUSE ambayo ndo tunatumia kutoa fedha.
Habari ya nyumbani Mama Elvin, mtoto anaendeleaje?
Salama, anaendelea vizuri,
Eti na baba nyumbani?
baba yuko vizuri.
Haya, karibu kwa ajili ya huduma zetu za kila siku.
Asante. Ndiyo.
Mtoto wetu ana umri gani leo?
Mtoto ana mwezi na nusu.
Ana mwezi na nusu. Kwa mwezi na nusu umekuja kwa ajili ya kuanza chanjo ya mtoto, lakini kupima uzito. Lakini pia kwenye jamii kumekuwa kuna changamoto. Je, upande wa kwako wewe ulikuwa unapata changamoto gani huko nyumbani kwa kina bibi kuhusiana na kunyonyesha na kwa mtoto?
Changamoto niliyoipata kwa mtu ambaye alikuwa ananiuguza uzazi, aliniambia kwamba ninunue maziwa ya ziada.
Ndio.
Kwa maelezo yake kwamba maziwa yangu hayatoshi. Nashukuru kupitia elimu ya lishe ya mama pamoja na mtoto imeniweza kuipinga imani ya kwamba maziwa yangu hayawezi kutosheleza.
Upande wa baba kuna changamoto yoyote?
Nashukuru baba mtoto wangu ananijali, ananipa matumizi, ananihudumia, anamjali mtoto. Hata wakati mwingine wa kunyonyesha, mimi mwenyewe binafsi nikinyonyesha, anaweza akamchukua mtoto akamweka begani, akamrudisha, akambembeleza, akalala.
Elimu ya lishe naipata kama hivi nimekuja kliniki nimemleta mwanangu. Hivyo nakuwa napata elimu ya lishe kutoka kwa washauri wa afya.
Sawa, lakini baada ya kupata elimu hii ya lishe wewe inakusaidiaje?
Mtoto kukua vizuri, kutokupata matatizo.
Ya, unapomleta mtoto kliniki unajisikiaje wewe kama baba? Na unawashauri nini wa baba wengine?
Mimi nawashauri wajitokeze kwa wingi, maana wanaume tulio wengi tunashindwa kutambua maendeleo ya watoto wadogo kama hawa.
Kupitia kwetu tunapata wateja ama watoto mbalimbali, hasa watoto wenye utapiamlo. Watoto wenye utapiamlo kwa asilimia kubwa tunawapata kupitia elimu tunazotoa kila siku kabla hatujaanza huduma. Na elimu hizi tunapotoa huwa tunajumuisha akina baba na akina mama pia ambao wamekuja na watoto. Baada ya kupata elimu hii huwa tunafanya vipimo mbalimbali kwa watoto wetu ambao huwa tunapima mwaki, tunapima uzito, lakini pia tunapima urefu. Katika hivi vipimo huwa kuna viashiria tunavyoviangalia. Viashiria hivyo ni kama vifuatavyo.
Tunaangalia kiashiria cha kwanza ni uzito kwa umri. Tunapoangalia uzito kwa umri, hapa huwa tunaangalia mtoto kama ana uzito pungufu. Kiashiria cha pili tunaangalia uzito, urefu au kimo kwa umri. Hapa huwa tunaangalia udumavu kwa mtoto. Lakini kiashiria cha tatu huwa tunapima uzito kwa urefu, ambapo hapo huwa tunapima ukondefu. Baada ya hivi vipimo, ikitokea tunapata watoto wenye utapiamlo wa kadri, huwa tunawashauri akina mama kuandaa vyakula nyumbani kwa kufuata makundi matano ya chakula, lakini pia huwa tunawapatia chakula dawa au lishe dawa, kwa jina jingine tunaita ni Rootful. Lakini ikionekana tumepata mtoto mwenye utapiamlo mkubwa, utapiamlo zaidi, huwa tunawapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo kule huwa wanaenda kupewa F75 na F100.
Kwa mujibu wa afisa lishe mkoa wa Iringa Bi Neema Mtekwa, miongoni mwa shughuli za lishe zilizotekelezwa kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2021 ni pamoja na huduma za unasihi kwa wazazi ama walezi wapatao 86,932 kwenye ngazi ya jamii na wazazi ama walezi 256,121 walipatiwa huduma ya unasihi katika vituo 264 vya kutolea huduma. Wadau wa maendeleo nao hawapo nyuma katika kuleta matokeo chanya ya lishe.
Unaitwa nani?
Kirumba.
Unasoma darasa la ngapi?
Awali.
Shule gani?
Makuu.
Haya, unakunywaga uji shuleni?
E.
Mara ngapi?
Saa 2.
Saa ngapi na saa ngapi?
Saa 1 na saa 4.
Nashukuru tumekuwa na hii shirika la Global Volunteers toka mwaka 2020 mpaka sasa hivi tuko 2022. Tunashukuru Global Volunteers, watoto sasa hivi wanapata chakula ambayo inatokana na msaada kutoka Global Volunteers. Sasa hivi wanafunzi wanafaulu vizuri, hata mahudhurio ni mazuri sana. Kwa kweli tunashukuru sana.
Moja katika kazi ambazo shirika letu la Global Volunteers linafanya ni kuhakikisha tunatoa huduma ya lishe mashuleni, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata chakula, kwa sababu tulifanya research na kugundua kwamba wanafunzi wengi wanatoka nyumbani bila kupata chakula chochote. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuconcentrate kwenye masomo yao. Kwa hiyo tukaona ni vizuri mtoto apate chakula kabla na baada. Pamoja na hayo yote, Global Volunteers tuliajiri mpishi wetu ambaye anaendana na ratiba ya chakula ambacho kimepangwa na shirika la Global Volunteers. Ratiba yetu ni kwamba asubuhi kabla mtoto hajaingia darasani saa 1 kamili anatakiwa mpishi ahakikishe chakula kiko tayari na wanafunzi wote wamekula chakula. Lakini pia katikati hapo saa 7 wanakula chakula cha shuleni na saa 9 kabla hawajaondoka wanakula chakula cha Global Volunteers. Lishe hiyo tunaitoa ambayo imechanganyikana na aina mbalimbali za vyakula ikiwemo pamoja na virutubisho. Global Volunteers katika lishe tunafanya kazi na shule 4 ambazo ni shule za msingi zilizopo katika kata ya Ukwega. Mpaka sasa tumehudumia idadi ya wanafunzi 1499. Lakini pamoja na hivyo tuna familia ambazo zimejiunga kwenye mradi, lakini kwa upande wa lishe tumeweza kuzifikia familia 712 ambapo kati yao kuna wamama wajawazito, wamama wanaonyonyesha na watoto chini ya miaka 2 na miezi 6. Lengo la shirika la Global Volunteers kugawa lishe mashuleni pamoja na nyongeza ya virutubisho ni kuhakikisha kwamba tunawajenga wanafunzi kiafya, kiakili na kimwili pia, ili kupata watoto ambao wana taaluma nzuri hapo baadaye.
Asubuhi ikifika saa 11:30 nafika shuleni kwa ajili ya maandalizi, nawasha moto, natenga sufuria, naweka maji, yakipata moto naweka unga, naendelea kukorogea, uji unaendelea kuchemka. Ifikapo saa 1:30 natoa uji, naweka virutubisho, nakorogea. Baada ya hapo watoto wanaanza kunywa. Na mchana ikifika saa 9:30 uji unakuwa tayari, wanakunywa.
Watoto ninao watano. Mtoto wangu wa mwisho anaitwa Bahati Kikoti, ana umri wa mwaka 1 na miezi 6. Mradi huu niliingia toka 2017. Mradi huu kweli baada kuingia, watoto wangu walikuwa na afya sio nzuri. Sasa hivi kwenye mradi huu naona mtoto kupewa hii lishe anaendelea vizuri na afya yake ni nzuri. Kweli kwa mradi huu mimi nashukuru. Kwa mwezi napokea kilo 9 za unga wa lishe, sukari, virutubisho. Kwa siku napika uji mara 2. Unga wa lishe kweli unanisaidia kwa sababu hata mimi mwenyewe afya yangu ilikuwa sio nzuri, lakini sasa hivi afya yangu ni nzuri.
Uwezeshaji ambao tunaupata ni semina za mara kwa mara, lakini posho kama posho, kama manispaa sisi hawatuwezeshi chochote, isipokuwa shirika tunafanya nayo kazi ambayo ni TAEA ndio wanatuwezesha kiwango kidogo sana cha pesa isiyopungua 10,000 kwa mwezi. Changamoto tunazokutana nazo ni ushiriki wa wanaume kwenye masuala ya jumla ya lishe, sababu sisi tuna madarasa yetu ya wanaume ya lishe ya kina mama, lakini unakuta mwitikio wa kina baba ni mchache.
Mama mjamzito tunamwelimisha aende kliniki, ajiandae kwa ajili ya kujifungua na apate huduma zote za hospitali ambazo anatakiwa kuzipata. Baada ya hapo tunapita kuwapima watoto hali ya lishe nyumba kwa nyumba, tunaibua watoto ambao wana utapiamlo, na baada ya kuwaibua watoto wenye utapiamlo wanaenda kuhudumiwa. Baada ya hapo tunapita kuwaangalia kama bado wanafuata yale masharti walioambiwa hospitalini na kuwafuatilia vyakula wanavyokula kwa maelekezo tunayowapa.
Kwa kupitia mhudumu wa afya ngazi ya jamii, mtoto wangu ameibuliwa kuwa na utapiamlo. Baada ya hapo akanishauri niende hospitali. Nilivyoenda hospitali kweli nimepata huduma na mpaka sasa mtoto wangu anaendelea kupewa huduma na sasa hivi anaendelea vizuri, afya yake inaanza kutengamaa vizuri. Mhudumu wa afya alinipa elimu ya makundi matano ya chakula na pia nawashukuru Call Africa wanaendelea kunipa hayo makundi matano ya chakula na naendelea kumpa mtoto na sasa hivi anaendelea vizuri.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Tanzania ni moja ya nchi zenye uchumi wa kati na wa chini ambapo asilimia 43 ya watoto wapo kwenye hatari ya kutofikia hatua timilifu ya ukuaji na maendeleo yao kutokana na viashiria mbalimbali vikiwemo utapiamlo na kukosekana kwa uhakika wa chakula. Katika suala la lishe, Tanzania ni moja kati ya nchi za Afrika zenye idadi kubwa ya watoto wenye utapiamlo. Utafiti wa hali ya lishe uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Lishe TFNC kwa kushirikiana na Ofisi ya Tawala ya Takwimu ya mwaka 2018 ilibainika kuwa zaidi ya watoto milioni 2.6 chini ya miaka 5 Tanzania wamedumaa. Kwa mwaka wa 2021, asilimia 58 ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya shughuli za lishe katika mkoa wa Iringa zilitumika, ambapo kila mtoto alitumia shilingi 543. Hapa ni katika maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani ambapo ajenda ya lishe inaibuka tena.
Katika tafiti za lishe ambazo zilifanywa mara ya mwisho mwaka 2018, mkoa wetu ulionekana una udumavu wa asilimia 47. Kina mama tumepaka wanja, vingalongalo vimeshamili kwenye uso, kumbe ndani tumefungiwa watoto wana utapiamlo na udumavu, watoto hawakui. Tunakwama wapi? Kuna vigodoro Iringa? Hamna vigodoro. Sasa tuko bize na nini? Hao watoto watu wapi chakula vizuri? Kwenye kadi zao za kliniki wanatiliwa mistari kule kwenye sehemu nyekundu. Kuna nini? Ni vikoba? Nini? Ulanzi ndio. Ulanzi ndio. Tena kuna wengine wanawapa watoto ulanzi wanatia sukari. Tulishamkamata mama mmoja huko, ulanzi anatia sukari katoto miezi 4. Yaani katoto ukikaona hivi wewe unasikia huruma, yani roho inakuuma. Kwa wazazi unasikia mpaka tumbo linacheza katoto kanapotia huruma. Unaona kinyaa tu mwenyewe, maana mtoto hakupi raha ya kumlea wala kumshika kumbeba. Wakina mama tuzingatie masuala ya lishe kwa familia.